Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, tariku salati idha rafa'a al-luqmata ila fihi qalat lahu la'anaka Allahu ya aduwallah. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufundisha tariku salati, mwenye kuiacha swala, mwenye kuacha swala, sio kuacha kuswali, mwenye kuacha swala. Kuna kuacha kuswali na kuacha swala. Kuacha kuswali ni mtu asiyoswali kabisa, lakini Muislamu, lakini haswali. Mwenye kuacha swala ni yule anayepitwa na kipindi cha swala. Pengine anaswali lakini kuna baadhi ya vipindi vinampita kutokana na ishtighali zake alizonazo. Sasa tumsikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tariku swalati, yule mwenye kuiacha swala, idha rafa'a luqmata ila fihi, pindi anyanyuapo tonge ama chakula chochote kile anachotaka kukila, pale anaponyanyua mkono wake akapeleka katika kinywa chake ama mdomo wake, qalat, ile swala husema, inasema ile swala la'anaka Allah, inasema ile swala qalat lahu, swala inasema kumwambia yule tariku swala, la'anaka Allahu ya adu wallah, akulani Mwenyezi Mungu wewe adui wa Mwenyezi Mungu, akulani Mwenyezi Mungu ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Mwenye kuacha swala kipindi kimoja. Sipati picha kwa sisi tusioswali kabisa. Ndugu zangu, swala ndiyo jambo muhimu sana katika maisha yetu kuliko yote haya tunayoyaona tunayoyafanya. Swala ndiyo kitu muhimu kuliko biashara yako, kuliko kazi yako, kuliko chochote kile, kwa sababu maisha ya mwanadamu yote yapo ndani ya swala. Riziki ziko katika swala, ndoa ziko katika swala, mazingatio yetu yote wanadamu yamewekwa katika swala. Hebu angalia umuhimu wa swala ulivyo. Kuacha swala kipindi kimoja tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ziko baadhi ya hadithi nyingine nyingi ambazo zinazungumza mtu kuacha swala kipindi kimoja, lakini tuchukue hiyo tariku swalati, yule mwenye kuiacha swala, idha rafa'a luqmata, pale ambapo atanyanyua mkono wake, kunyanyua mkono wake ambao umebeba kile chakula chochote kile, kama kusudiwa chakula hapa ndio ikatajwa luqmata, tonge, ananyanyua tonge, ila fihi, kupeleka katika kinywa chake. Qalat lahu, swala usema kumwambia mtu huyo, la'anaka Allahu, wa kulani Mwenyezi Mungu, ya adu wallah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunakula vingapi mchana kutwa? Vitu vingapi ambavyo unavila ambavyo vinalani, vinakulani wewe ambaye umeacha kuswali? Tusiache kuswali. Wewe na mimi ni watu ambao hatukuumbwa kuja kufanya hizi vitu vingine vyote. Kitu cha kwanza tulicholetwa nacho huku, wama umiru illa liya'budullah, hatukuamrishwa sisi chochote katika dunia hii isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna tulicholetewa isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo mengine haya ya riziki, sijui kutafuta nini, sijui kutafuta nini, viko chini ya milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote ameshavikadiria vitafika muda gani, isipokuwa ni asbabu tulizo nazo. Kwa hiyo asbabu zetu za kutafuta maisha yetu na riziki zetu zisitufanye tukaacha kufanya vitu ambavyo ni muhimu, tukafanya vitu ambavyo si muhimu. Kwa hiyo muhimu ni kutokuacha swala. Tuangalie tu ni vyakula vingapi mchana kutwa unavyovitia katika kinywa chako, na kinywa na kile chakula kinamwambia Mwenyezi Mungu kabla akijafika katika kinywa chako kwamba Mwenyezi Mungu wakulani wewe adui wa Mwenyezi Mungu, adui wa Mwenyezi Mungu, kwa kuacha tu kipindi kimoja cha swala. Sio kwamba uswali kabisa. Sipati picha kwa ambaye mtu yeye alijiwekea utaratibu kwamba yeye haswali na wasiwasi hana, Na akili haimchezi, asumbuki na kitu chochote, lakini haswali tu. Swala ni jambo muhimu. Swala linafungua kila mlango uliofungwa. Swala inafungua riziki. Swala inafungua kila unapopaona wewe ni pazito. Swala ndiyo ufunguo wa kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiache kuswali kwa hali yoyote ile. Ndio maana swala haina udhuru, haswa kwa mwanaume, isipokuwa kwa kulala, kwa kusahau. Na ukitoka hapo basi muda ule ule, kama ulikuwa umelala, ukiamka utekeleze swala ambayo imekupita, uilipe. Utakuta amba ile ulioikuta umeamka ukakuta muda wa swala ule upo, utekeleze. Kwa wenzetu wanawake ndo nyudhuru zao zinajulikana, lakini swala haina udhuru kwa lolote lile. Sijui mimi nafanya kazi juu ya gorofa, sijui mimi ni mvuvi, sijui nafanya kazi wapi, sijui. Swala haina udhuru kwa mtu yoyote. Mtu yoyote hakutajwa awe na udhuru wa swala. Kwa hiyo kiacha swala uache kwa makusudi, lakini ujue una deni mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio deni la huku la kudaiwa na mimi, la kudaiwa na nani, la kudaiwa na nani. Unadaiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Ni deni, na deni litakuwa ni lenye kulipwa. Kwa hiyo tariku swalati, mwenye kuiacha swala, idha rafa'a luqmata, pale anaponyanyua tonge yake, ila fihi, kuelekea katika kinywa chake, qalat lahu, usema hiyo swala kumwambia huyo mtu, la'anaka Allahu ya adu wallah, akulani Mwenyezi Mungu ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Wallahu rasulu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.